Kama alivyodokeza na kujia mbashara kutoka katika shule ya upili ya wavulana ya Malava katika eneo bunge la Malava, gatuzi la Kakamega. Hapa nilipo ndio eneo maalum ambapo kura itajumuishwa pindi tu wakazi katika eneo bunge hili watakapokamilisha zoezi la kihistoria la upigaji kura hapo kesho. Hapa ni wadi ya Kabras South au ukipenda Kabras Kusini, na ina idadi kubwa zaidi ya wapiga kura 16,699. Kumbuka kwamba wakazi katika eneo bunge hili wamesajiliwa na Tume Huru ya Uchaguzi wapatao 94,417 watakuwa wanajitokeza hapo kesho kujua ni nani atakuwa anachukua nafasi hiyo iliyoachwa wazi na Malulu Injendi ambaye aliaga dunia mapema mwaka huu mwezi Aprili. Kumbuka kwamba kinyang'anyiro hiki kinashuhudia wapinzani wawili ambao wameonyesha kuweza kujitosa kwenye ulingo, na nazungumzia mwaniaji wa chama cha UDA David Athman Ndakwa na mwaniaji wa chama cha DAP Kenya ambaye bila shaka ni Seth Ambusini Panyako, na vilevile kuna mwaniaji ambaye bila shaka ni Wilberforce Tuvei ambaye anawania kupitia chama cha Kenya Moja. Kuna waniaji tisa ambao watakuwa wanatafuta kurithi kiti hicho kilichoachwa wazi. Tumekuwa tu kikita kambi katika eneo hili na msimamizi mkuu wa uchaguzi katika eneo bunge hili Abdalla Salim ametuhakikishia kwamba vituo vyote 198 vifaa ambavyo vitakuwa vinatumika katika zoezi hilo vimeweza kupelekwa ili wakazi wa eneo hili asubuhi na mapema machweo mwendo wa saa 12 hapo kesho hadi saa 11 watakuwa wanajihusisha katika zoezi hili. Katika taarifa yangu hapo awali, kama ulivyotizama mwenzangu Gladys, kumekuwa na vuta ni kuvute hapa na pale, madai ya baadhi ya waniaji kutoka chama cha upinzani wakidai kwamba wamekuwa wakihangaishwa, akiwemo George Natembeya ambaye ni gavana wa gatuzi la Trans Nzoia kwamba vitengo vya usalama vimeweza kuondolewa, lakini hapo awali waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen alipuuzilia mbali madai hayo na kusema kwamba hayo hayajatendeka. Vilevile tumezungumza na mwaniaji wa chama cha UDA na akaibua vilevile tetesi kwamba kuna baadhi tu ya wale ambao wanatafuta kuvuruga zoezi hili na kutoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kusimama kidete, hali kadhalika na vyombo vya usalama ili zoezi hili liweze kufanyika kwa njia ya huru na haki bila kushuhudia machafuko au patashika ya hapa na pale. Vitengo vya usalama vimeweza kuwekwa hapa na viko tisi kabisa kuweza kuhakikisha kwamba hali ya usalama imeimarishwa kabla na baada ya zoezi hili. Katibu katika wizara hiyo ya usalama na vilevile kama alivyodokeza Kipchumba Murkomen walikuwa katika maeneo haya na wameweza kuhakikisha kwamba hali i shwari kabla ya zoezi hili. Kumbuka kwamba wawaniaji hawa tayari wameshaweza kuweka bayana masuala ambayo wanastahili kuyaangazia. Kumbuka kwamba eneo hili limekuwa likikumbwa na tatizo kama vile bei duni ya wale wakulima wa zao la miwa, na baadhi tu ya waniaji wameweza kutoa kuweza kuhakikishia kwamba pindi watakapochaguliwa basi watakuwa wanashughulikia baadhi ya changamoto kama hizo ya viwanda vya sukari. Kuna viwanda viwili katika eneo bunge hili, kuna viwanda vya Butali na vile Kabras, na baadhi ya waniaji vilevile wamekuwa wakisema kwamba watahakikisha kwamba serikali inapiga jeki ili wakulima wasiweze kupunjwa jasho lao. Kwa hivyo tutakuwa hapa Kitakambi kuweza kuhakikisha kwamba tunaleta taarifa hizi kwa ustaha na ufasaha pindi inapochipuka kuanzia mwendo wa saa 12 hapo kesho. Wakazi wa eneo hili wapatao 94,417 watakapojitosa kuweza kuchagua mbunge wao mpya katika wadi 7 ambayo inapatikana katika eneo bunge hili la Malava. Kutoka kwangu Timothy Kipnusu ni hayo tu.